Laxy TV imekutana na Charles Ilamfya, mchezaji wa KMC ambaye anacheza eneo la ushambuliaji mbele akitokea kwa mkopo kunako klabu ya Simba Sport. Ana machache kutueleza kwenye mchezo ambao ametoka kuumaliza hivi punde dhidi ya Tanzania Prison. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Hali yako kiafya, mchezo umeuonaje na unaendeleaje yani kwa namna ambavyo umecheza mchezo mpaka umeumaliza?
Haki hapa nashukuru Mungu, kimchezo tumejaribu kupambana kupata alama tatu, lakini imeshindikana, tumepata pointi moja, nashukuru Mungu.
Umekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kupata namba kwenye kikosi cha KMC, lakini kule ulikotoka wa timu yako ambayo inakumiliki ilikuwa ngumu sana kupata nafasi ya kucheza. Changamoto hapo kubwa ilikuwa ni nini?
Mimi nadhani hakuwa na changamoto kwa sababu ukiangalia nilipotoka kulikuwa na wachezaji bora zaidi, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kukutana na wachezaji ambao ni wakubwa, professional ambao wamecheza mashindano mengi. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo ya kupata namba, lakini nimekuja huku nashukuru Mungu napata nafasi ya kucheza.
KMC imekuwa wapi leo kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Tanzania Prison?
Mimi nadhani tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, ni hapo tu. Yeah.
Gwaride hamjapigiwa?
Goli hajapigiwa, lakini wamepata goli moja, nadhani ndio goli lao, wamepata goli moja, pointi moja. Wamefurahi ikiwa wao wenyewe kwa sababu mbeleni kwa itawasaidia.
Au mnyie mmeweza kulingamua lile gwaride ambalo Prison wanalo?
Hapana, tungeligwadua kwa sababu tungepata alama tatu ndio tungefanya hivyo, lakini tumepata alama moja, tunashukuru, lakini kuliko kupoteza kabisa.
Situation yako dhidi ya timu ambayo inakumiliki imefikiaje mpaka sasa?
Sasa hivi siwezi kulizungumzia, ila mambo yanaenda vizuri, siwezi kulizungumzia tena.
Mlungulo umetoka.
Mlungula hujatoka, lakini mambo yanaenda vizuri.
Na ulipopeleka mashtaka yako mwenendo wa kesi unaendaje?
Unaenda fresh, unajua ukipeleka shtaka pale wanalishughulikia, unajua wale ni haki za wachezaji, kwa hiyo nimeachia wao wanalishughulikia. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri watanijulisha.
Ulikaa muda gani pasina kupokea mlungula kutoka kwa timu yako ambayo inakumiliki?
Muda miezi 10. Ni miezi 10.
Ambayo muda huo mshahara ulikuwa unatoka upande huu ulikuwepo sasa. Makubaliano yenu ilikuwaje mkataba wa mkopo kutoka Simba kuja KMC? Ya kimshahara.
Mbona nipa changamoto? Makubaliano nitakiwa nilipe wote, lakini nimeshindikana kwa upande mmoja.
Nusu nusu.
Yes.
Ikitokea sasa hivi Simba wakasema walimalize urudi kwenye kikosi chao, uko tayari
Niko tayari kwa sababu mimi nipo kwa mkopo, kuna kule na mkataba nao. Kwa hiyo inawezekana tu nikarudi sababu nina mkataba mimi.
kupambania namba? Utaweza?
Inawezekana si performance mazoezini tunamuonyesha mwalimu performance na mwisho wa siku napata nafasi kwenye mechi.
Charles, nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani.
Alikuwa ni Charles Ilamfya, mchezaji wa KMC ambaye ametokea kwa mkopo kunako klabu ya Simba. Ameeleza machache juu ya mchezo ambao ametoka kucheza hivi punde na yale ambayo yanamsumbua kwenye klabu ambayo ilikuwa inamiliki Simba Sports Club. Mimi ni Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera ni Enos, Laxy TV, we are here to make news. Ni katika ule mwendelezo wa kuletea updates juu ya kile kilichoendelea kwenye mchezo wa KMC dhidi ya Tanzania Prison ambayo umeisha kwa sare ya 1-1. Niko na Awesu Awesu, moja ya wachezaji nguli sana kwenye soka la Tanzania bara. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo ulikuwaje na mmepata gumu gani kuwakabili Prison?
Alhamdulillah, kwanza tumemaliza mchezo salama. Wachezaji wote wametoka wazima, tunamshukuru Mungu. Ugumu kwenye ligi kuu sio mechi hii tu, ugumu mechi zote upo kwa sababu kila timu inataka nafasi, kila timu inataka kugombania sehemu ambayo ipo iende sehemu nyingine.
Kupata alama moja na Prison kuchukua alama moja, kwenu hiyo ni sawa kabisa kwa mchezo huu?
Hamna, sio sawa. Sio sawa kwa Prison tu, timu yoyote ambayo tunakutana nayo tukifungwa au tukisuruhu inakuwa kwetu sio sawa, kwa sababu hatujajiandaa kwa ajili ya kusuruhu au kwa ajili ya kufungwa.
Mipango ikoje kuelekea mchezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mipango mwalimu ameona wapi tumeharibu, wapi tumetengeneza. Kwa hiyo tulipotengeneza atazidisha na tulipoharibu sio wachezaji kama wachezaji tuta organize tucheze vizuri mechi ambazo zinafuata.
Unafikiri Prison walikuwa wapi bora mpaka nyie kushindwa kupata alama tatu muhimu uwanjani?
Unajua kila timu ni bora, inategemea na mechi ambayo wao wamekuja kucheza, mechi aina gani, kwa sababu Prison sasa hivi hamna kitu ambacho wanapoteza. Kwa hiyo pointi yoyote kwao ni sawa tu, kwa sababu wako chini, wanataka kujiweka juu na sisi wenyewe tuko juu, tunataka wa chini abaki chini. Kwa hiyo mchezo lazima utakuwa mgumu, na wao tuwapongeze kwa sababu wametoa wakaendelea na mashambulizo, kwa hiyo tunawapongeza.
Msimu ujao Awesu tutakuona hapa ulipo au changamoto itakuwa nyingine sehemu pengine?
Changamoto bado siwezi kuongelea kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye niko kwa mkopo KMC, kwa hiyo bado nasikilizia timu yangu kwanza itaniambia nini.
Nikushukuru muda wako.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Awesu Awesu, mchezaji wa KMC ambaye yuko kwa mkopo akitokea Azam FC. Amechagiza machache yale ambayo umemuelewa na kwa ufahamu wake mwingi kuhusiana na mpira wa miguu. Mchezo ni Tanzania Prison dhidi ya KMC umetamatika kwa 1-1. Hussein Mchomvu.
Majirani!